Ewa ndugu zangu ni vipi?
Aisee ndugu safi.
Bana poa.
Ehe, habari za siku.
Mambo. Habari za siku ni nzuri. Ni nzuri kwa kweli.
Vipi kusema labda mchakaliko wa mwenye maishani?
Chakaliko uko vizuri, uko sawa vipi wewe?
Mimi namshukuru kusema labda huyu nani huyu aliyeko juu. Bwana we tusiriva kwa kuingiza mwenye mfukoni huwa hatukosagi haki ya nani.
Ndio tunaonekana kila siku at least.
Bwana we nilipotoka kusema labda kwenye butegaji bwa ndaga.
Eh bana eh bana.
Vipi?
Vipi huyu jamaa mbona anaongea sana huyu? Ni nani?
Sijamjua hata mimi mwenyewe.
Hapa unajua nini? Anaongea kama Brother K.
Asi wewe mwenyewe nimeshamsikiliza tangu muda sana, ndio maana nikataka nimuulize.
Yeye.
Au labda eti
Atakuwa ndo yeye.
Naitwa bwana mimi wananiita Pacha wa Brother K aka Mobimba, mtu yenye hera.
yeye.
Kumbe wewe jamaa, wewe sio Brother K.
Ni nani hii? Pacha wake.
Ah.
Mnazaliwa wote we na yeye?
Sio tuna bwana walitujifungulia siku nani kusema labda siku moja.
Na wewe ni Muha.
Muha safi kutoka mwenye nani mwenye
Ndo maana si unaona na shati.
nzuri yani hii kiboko.
Bwana.
Bana hey, 89,000.
Kwa hiyo hivi, hebu mimi ngoja kwanza nimuulize kwa kitu.
Kweli.
Hivi mnapendezwa vipi kuvaa vitu vya namna hii? Yaani kitu kinakuzidi umri unakivaaje wewe ndugu yangu?
Bana muulize.
Bana kwani hiki najitwisha?
Ah no, sijasema umejitwisha, maana nakusaidia kitu fulani kwa sababu kuna muda mwingine tukusaidie maisha.
Najitwisha. Najitwisha mimi. Najitwisha.
Kuvaa nguo ambayo hauendani nayo umri ni kuidhalilisha jamii inayokuona.
Toka. Hebu toka huko.
Hata sisi pia iliyotuzunguka inatuzalisha sana.
Mbona wewe umevaa kinani kama vile vya kudekia?
No, nilikuwa kazini. Nilikuwa kazini, so kazi mimi naifanya sana.
Kazini, kazi unaijua au unaijua we kazi wewe?
Tena nafanya kazi safi.
Unaifai.
Ndio, unajua ni kitu kimoja.
Unafanya kazi wewe.
Juzi siku zile tulikuwa tunazungumzia nini, unajua kwamba hawa watu walioiga kuna nini, kumbe tukawa tunadadisi sasa kwamba kumbe ikaje ikatokea kwa ni kweli.
Unanitemea mate. Angalia.
Shaanza na wewe.
Munaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe sasa.
Nande, chunga hiyo mbuzi.
Ndio maana nilikuwa namwambia huyu.
We, chunga hiyo mbuzi.
Sasa tumia vitu fulani na wewe. Elewa kwanza kwenye mdahalo kama huu hapa.
Eh bana rafiki yangu we.
Unasikia? Sikiliza ndugu nikwambie kwanza. Sikiliza sisi kama no sikushiki ila ni ushauri tu.
Mbona mnanishika chuchu bana? No, unaona sasa mlivyotawaliwa na viruga vya wageni eti no.
So mara kukwambia kitu lazima unajua nini na wewe mbona nivimia?
No.
Sikiliza basi nikwambie. We jamaa yangu we basi.
Mimi nikibadilika mbaya mimi nani wewe?
Hata tusha. Alafu hii ndio chanzo cha ugomvi huyu.
Mimi nikibadilika mtu mbaya sana. Alafu sikiliza ngoja nikwambie ndugu yangu.
Hebu hapo hapo.
Kuna kitu
Hapo hapo. Eba uwe mubaya mara ngapi?
mimi kwa kweli mimi sura yangu inatisha, ikibadilika ni mbaya sana.
Uwe mubaya mara. Haki nani wewe?
Huyu ni simba huyu.
Yaani huyu ni wa
No, mimi
Muona
kunyamazisha watoto.
unasikiliza, mimi niwape tu ushauri kidogo sawa?
Yaani mtoto akiwa analia, muonyeshe huyu jamaa.
Sikiliza, unasikiliza.
Yaani ananyamaza hapo hapo.
Sikia nikwambie hapo hapo. Ngoja nikwambie kitu sawa. Mimi juzi kati hapa nikakutana na magangster. Jamaa mmoja akajifanya kwa kwamba yeye ndio mkazuri.
Rudia hicho kiruga.
Anajifanya gangster.
Rudia, rudia hapo, rudia.
Nimesema hivi, jamaa mmoja nikakutana naye njiani, tukasalimiana, akataka quick to gangster. Lakini mimi mwenyewe sijui kwamba mimi ndo mafia wa kuona.
Wewe ni nini?
Mimi mafia ndugu yangu. Yaani kama mnijui rafiki yangu.
Eti mafia.
Huyu mimi chapu, mimi kumuinua huyu chapu na
Sikiliza nikwambie
Bana
haraka sio mbaya.
jamaa.
mafia ndo manini?
Huyu nini?
Sikiliza jamaa yangu nikwambie.
Bana kuna kabila hapo mnazidhalilisha.
Yaani wewe
Kabila gani?
yaani wewe hautofautiani na nzizi ile iliyokuja kuto.
No,
Bana nzibye ni nini?
bana, unasikia?
Nzizi ni kiko kimnyama fulani hivi kinachokuaga kikishaongea kwenye asubuhi.
Ehe.
Labda unataka labda kwenye kusafiri kupeleka labda nani labda hata biashara sokoni.
Ehe. Kusema labda mfano ndaga kiazi
Alafu sikiliza.
Kikishaongea tu huendi.
hauendi
Unajua mimi ngoja
No,
kina
niwaambie. Mimi ngoja tu niwaambie kitu kimoja sawa, si ushauri.
si ndizo nzizi.
Sawa. Kwa hiyo anawezaje kuniita mimi hivi? Kwa hiyo na wewe umefurahia kuniita kwake yeye hivyo?
Sasa bana kwanza mimi niliposikia kusema labda huyo nani huyo nzibyi, nikasema huyo nzibyi ndo huwa ni munyama gani je?
Ni vema?
Kumbe nzibyi ni munyama.
Sasa ndio nataka na mimi nidadisi sasa. Mimi mwenyewe ndugu yangu sawa. Mwenyewe najikubali kinoma yani.
Mi
Unajikubali wapi?
mwenyewe ni shida.
Sasa kama ni shida unawezaje kuniambia hivyo na oa wewe?
Hapo pote mtaani mimi mwenyewe wanani
Mumeanza bugomvi.
Yaani unasikiliza?
Mumeanza bugomvi.
huyu jamaa.
Nishike tu mkono labda.
Sikiliza.
Maana
Ntawamamata makofi.
Wewe tulichukuliaga demu wangu wewe.
yeye demu yenyewe
Unaona sasa mlikoelekea.
Sikiliza sasa.
Acha habari zako ndugu yangu, unaniambia ulimwengu wenyewe uliokuzunguka hapa hivi unajua kwa maana ajui kwamba wewe unatokaga na mke wa fulani. Tukiamua kusema. Tukiamua kusema.
Kumbe mke wako wewe.
Hujatembea juzi na mke wa nani? Wa Edward pale.
Bana kwani kutembea naye ni dhambi?
Tulisema. Tulisema. Mimi nilitaka nimwambie.
Kutembea naye ni dhambi.
Mke wa Edward juzi alitoka naye.
Sasa kutembea naye ni
Sasa ndio maana
Ona
dhambi.
mimi nikawa nalidadisi, mimi nilikuwa nalidadisi sawa.
mwambie basi. Mwambie huyu jamaa.
Nikuulize sasa swali.
Niulize.
Nikuulize.
Sio mbaya.
Kwani wewe na huyu hamjatembea wote?
Mimi huyu. Sijatembea naye bado mimi huyu.
Kwa hiyo kila mtu amekuja peke yake.
Mwanaume mwenzangu mimi naanzaje kutembea naye ndugu yangu?
Sasa kwa sijakuelewa.
Sungura kakunyata hapa hivi ndugu yangu, alafu mimi
Sikiliza ni ona jamaa yangu.
Kumbe ni kutembea naye kivipi
naanza kutembea na jembe hili.
Huyu
sasa?
Labda kazi ndugu yangu, kazi rafiki yangu.
jamaa huyu. Huyu jamaa huyu. Huyu jamaa ni bonge la nzivi.
Kuna vitu fulani tukapromisiana juzi, sivyo?
Siku moja sawa?
Unaelewa?
Yeye anaongea Kiswahili.
Juzi baba tukapromisiana na huyu mshikaji vitu fulani.
Sema Kiswahili kupromisi ndio kusema vinini bana?
Unaelewa? Yani ichapo kitu unajua, sikiliza ngoja nikwambie. Ndio maana nikakwambia hata wewe hivi vitu unavyo nani unavyovaa vitu vingine, yani muda mwingine ni kama vile kujitoa si chuzi, si mtu kujitoa kama vile si mtu una akili.
Vya kijanja. Bana fuse mimi nimekuwa vitu vinavyotumia umeme.
So sikiliza nikwambie, ni watu wenye kitu msichojua wana.
Sisi tunatumia umeme sisi.
Sawa? Mimi cha msingi na cha ushauri iko hivi.
Na cha sekondari sema bana.
Sekondari hatuna hapa. Na hapa sekondari iko wapi?
Mwana mnaleta bonani hii nani bwenu ba.
Tumieni akili, vichwa viwe na akili.
Bana usinigusa kwenye nani, usinigusa kwenye hedi.
Alafu mimi huwa mimi nikichukia mtu mbovu.
Usinigusa kwenye hedi.
Nani huyu?
Sino.
Sikiliza, sikiliza. Huyu yeye huyu unamuona huyu?
Wewe ona basi jamaa yangu.
Sikiliza mimi naonika. Mimi kwenye nani? Mtanyanyuka. Mimi lazima niwanyanyue.
Kwani tulikuwa tume nani hii?
Licha ya kusimama, lakini kwa mlichokifanya juzi nikakisikia mke wa Edward mafu yule Edward mimi namuelewa kino. Unaelewa?
Nani bana nani hamuelewi? Nani hamuelewi sasa?
Sasa kama ungekuwa unamuelewa mwanangu unaanzaje kutoka naye?
Sasa kutoka na sasa niambie bana nani hii nisindikize.
Wewe unamwambia vitu vingine unatumia hata akili. Vitu vingine vinajionyesha rafiki yangu.
Basi bana busiwe bugomvi.
Sasa mimi nitaka nionyeshe kwamba
Basi bana muombe samahani.
Sikiliza nikwambie.
mtu kaumia.
Muombe samahani.
Mke wa Edward.
Bana yeye jamaa yangu.
Nini naona niambia?
Nataka nikuombe samahani, sawa? Sasa hapo hapo piga magoti.
Mimi huyu
Sasa si upige magoti bana.
Sina kuomba msamaha.
magoti. Sasa anaomba msamaha mimi, alafu mimi ndo nimpigie magoti.
Piga magoti.
Haingii hiyo.
Bana piga magoti. Haraka sana kabla nani hii kusema labda
No. Huyu.
Na kuomba aje msamaha wewe nani?
huyu nani huyu.
Sasa sikiliza.
Piga magoti.
Aliyemkosea mwenzie nani?
Si ni mimi nimekukosea wewe?
Wewe ndio umenikosea. Basi piga goti.
Unataka uniombe?
Piga goti.
Unataka uniombe?
Aya.
Mimi nakuomba msamaha wewe, wewe unaniombea kwa Mungu.
Kwa
Mimi na
Hapo sasa.
aha.
Hebu tulieni sasa, nimeona askari polisi huyo.
Yuko unaona?
Huyo.
Piga chini wewe.
Kimbia, bana kimbia.
Umepungukiwa za kununua shati wewe jamaa yangu.
Oi, bana mimi ni wa kupungukiwa. Cheki kitu kilipo. Mtu yenye hela mobimba.
Bana wewe, bana unaitwa nani?
Bana mimi wananiitaga Pacha wa Brother K, nite AKA Mobimba, mtu yenye hela.
Huyu nani huyu wanamuita nani Kirungu huyu?
Si nani huyu?
Mtu wa Kigoma huyu.
Kirungu.
Wewe ndio pacha wake.
Mdogo wake. Tunapiga vitu watu tumezaliwa na vipaji.
Ndio maana na
Bana corona.